Blaza afanya mazoezi bwana. Hawa ndugu zangu wote yani mimi hawa wapo wengi lakini mimi ndo naenda kuwakilisha. Kwa hiyo blaza fanya mazoezi bwana.
Baada ya kusuluhu ama kudraw dhidi ya Mwakyembe, tukafanya vizuri dhidi ya Salehe Kasim. Nipo Mbagala huku rangi tatu B combination, nipo na Said Bwanga na wadau wake. Ni kuelekea tu kwenye usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Jukumu langu na ndugu yangu Victor Dennis ni kukuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye jimu mbalimbali ambazo jimu hizo watapandisha mabondia mbalimbali kuelekea kwenye pambano hilo. Na kusihi tuungane nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kumsikiliza Said Bwanga amewaandalia nini mpinzani wake na wadau wake wamejipangaje katika kuhakikisha bondia wao wanafanya vizuri. Twende tukamsikilize Said Bwanga. Watanzania wangependa kujua majina yako halisi na vile vile sasa hivi tunafanya maandalizi kuelekea kwenye pambano gani na dhidi ya bondia gani?
Kwa majina naitwa Said Bwanga, bondia kutoka B Combination Mbagala Rangi Tatu. Na mechi ya tarehe 26 ambayo ni ya usiku wa mabingwa ambayo imeandaliwa na promoter Semunyu. Bwana, naenda kukutana na mpinzani anaitwa Chichi Mawe Fransic Miyeyusho. Ya, mimi kikubwa tunaomba uzima na Mungu atuamshe salama mpaka siku ya fight ili tukaonyeshe mchezo mzuri. Lakini umeona ndugu zangu hao wote ndugu zangu hao unajua. Unajua afanye mazoezi, asinichukulie poa, asinibeze yani. Mimi naumia kwa ajili ya ndugu zangu, au sio?
Saidi, watu wanakufahamu kwa kama bondia ambaye umechipukia hivi sasa, licha ya kusema kuwa ulicheza huko awali, lakini wanaona ukiwa unapata mechi hasa kubwa. Pengine siri ni nini?
Mimi nachoona asili ya kupata mechi kubwa ni kutokana na kitu ambacho nimekionyesha kwamba unajua mchezo niliocheza dhidi ya Mwakyembe bado akanipima kwa Saleh Kasim, bado nimuonyesha uhai, mechi zote nimeshinda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uchezaji wangu mzuri ndio inaniongezea nafasi ya kupata mechi kubwa kama hizo.
Baada ya kupangiwa mkongwe Chichi Mawe Fransic Miyeyusho, baada ya kupangiwa mkongwe Chichi Mawe Fransic Miyeyusho, wewe umempokeaje?
Mimi siwezi kumbeza kwa sababu wenyewe wanasema hakuna game nyepesi, kwa sababu promoter mpaka anakupa mechi ujue promoter hawezi kukupa mechi nyepesi, hapendi kutoa mechi ambayo ina uzani mmoja. Kwa hiyo mimi naamini promoter kaona ni kuna mchezo mzuri, ndio maana akanipa Fransic Miyeyusho, siwezi kumdharau. Mimi nafanya mazoezi, yani naumia kama ninavyoumia mechi nyingine. Yeah, kwa hiyo Fransic Miyeyusho ni bondia mzuri, yani siwezi kumdharau.
Miyeyusho amesema hivi, yeye ni kama msasa, kwa hiyo watoto wote ambao wanaingia kwenye boxing yeye ndo kama msasa wao. Una lipi la kumwambia?
Sijajaliwa vipaji viwili ndugu mtangazaji, kwa hiyo tuiache mikono iongee.
Je, kuelekea kwenye usiku wa mabingwa, usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day, wanyama wanarudi mjini. Watanzania wategemee kile kile ambacho wamekionyesha kwa Salehe pamoja na Mwakyembe, au unakuja na kipya kingine?
Mimi sitabiriki. Unajua kila siku napenda kusema neno hili kwa sababu mimi nacheza na kulingana na opponent ninayokutana naye. Mechi ya Saleh na mechi ya Mwakyembe nimecheza tofauti kwa sababu ya mpinzani jinsi alivyokuja. Kwa hiyo mimi unavyokuja ndo ninavyokupokea, ila kwamba mimi namuomba Mungu tu siku ya siku ifike, kwa sababu siwezi kuongea sana kama nilivyokuambia. Sijajaliwa vipaji viwili, mimi kipaji changu kwenye matendo zaidi. Yeah.
Anakutizama hapo Fransic Miyeyusho, mwambie jambo.
Blaza afanya mazoezi bwana. Hawa ndugu zangu wote yani mimi hawa wapo wengi lakini mimi ndo naenda kuwakilisha. Kwa hiyo blaza fanya mazoezi bwana.
Ukiwa kama kocha wa Said Bwanga,
Namna hiyo.
ufuaji wake umefikia wapi kuelekea usiku wa mabingwa?
Kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisogo, wengi wanapenda kuniita King Material. Yaani kuhusu swala la Saidi, Saidi muda wote yupo fiti. Yaani kwamba namwambia Fransic Miyeyusho afanye mazoezi. Kocha Doi mfanyishe mtoto mazoezi ili tuwaje kuonyesha mchezo mzuri. Hatutaki mateke, hatutaki nini, tunataka boxing. B combination si kipaji asilia. Tunakuja kumuonyesha ni wewe kawapiga piga au sio kina nani kina nani. Ila hapa kakwama. Nakwambia ukweli, Doi, mwambie mwanao afanye mazoezi asikukimbie kimbie. Mimi muda wote nipo naye Saidi.
Kocha pengine yule ni mkongwe na amekwepa mishale mingi na kijana wako ni mpya. Vipi kwenye hili umejipangaje?
Kila kitabu kina zama zake. Walikuwa kina Nabii Sultani, kina nane wamekuja, kuna watu wamekuja mshika utawala. Huu ni utawala wa Bwanga. Wakubali wakatae. Huu utawala wa Mbagala na utawala wa Bwanga. Mbagala mabegani. Oya wana Mbagala. Tunaenda kuonyesha jambo tarehe 26 Boxing Day ndani ya Ubungo Plaza.
Malizia hapo kwa kumwambia jambo kocha wake na Francis mwenyewe Miyeyusho.
Mimi sina mengi sana ya kuambia, nawaambia maneno mawili tu. Doi, mfanyishe mtoto mazoezi. Francis Miyeyusho, msikilize kocha wako, la sivyo utakuja kuaibika na ukongwe wako. Nimemaliza, sina mengi ya kuongea.
Tukianza na majina yako Tanzania kufahamu, ukiwa kama bondia anakotokea champion. Wewe kama bondia, sparring ama ushirikiano umefikia wapi katika kuhakikisha champion anafanya vizuri? Tukianza na majina.
Mimi naitwa Mlisho Mzezele. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile wote tuna afya njema. Ila mimi ninaamini Said Bwanga, naamini game hii. Kwa mazoezi kashamaliza na pamoja likiwa kesho. Si muda wote mazoezi, sote mazoezi. Kutoka sasa vinundu urembo da makeup. Sasa tufagi jina unahitaji heshima. Kwa hiyo Miyeyusho afanye mazoezi, asipofanya mazoezi atakunya kwenye ringi.
Tanzania kufahamu ukiwa miongoni mwa uongozi anayokotokea Said Bwanga, nyinyi kama uongozi mikakati ipoje katika kuhakikisha Bwanga anafanya vizuri tarehe 26?
Kwa jina naitwa Swaleh Hamisi aka Mikiki Mikiki. Jina lingine Kamshange. Mimi ndo msemaji wa B Combination. Tanzania mzima hakuna msemaji wa jimu zaidi ya
Mnaenda kucheza na mkongwe kutokea Kinondoni ambao wanasema wao ndo ngumi kule zilipo na sio Temeke zishakufa na Mbagala yake. Unalipi la kuambia?
Kwanza ashajamba kwenye maji. Ashajamba kwenye maji. Wewe ushawahi kumuona demu mwenye uwalaza? Haujawahi kumuona, si ndio? Atakuja kumuona demu mwenye uwalaza. Si ndio B Combination Mbagala rangi tatu.
Kwa kumalizia, waambie jambo wa Tanzania kuelekea Boxing on Boxing Day, usiku wa mabingwa, wanyama wanarudi mjini.
Kwanza nikwambie blaza, huyu mtu ameshayatimba. Yaani sasa anachukua mkate anaenda kuziba kwenye tundu la panya. Si umenisoma vizuri? Yaani kashayatimba. Na sisi ndio tunataka kazi ngumu. Kwa sababu Simba Gala tunataka kazi ngumu. Hatutaki kazi za mikate mikate. Sisi tunataka kazi ngumu. Ndio, yaani wao wakishazitema uzilete huku. Sisi tunafanya kazi. Sisi hatufanyi kazi kwa sababu hatufanyi mazoezi kwa sababu ya mechi, no. Sisi every day. Alafu kuna kochi na kocha. Babu Ali ni kocha, sio kochi. Hilo utambue brother.
Shukrani sana. Kiwango chake unakionaje?
Kwa jina naitwa Hashim Sefu. Mimi kama mshabiki wa Said Bwanga napenda kumtaarifu kwamba huyo Miyeyusho jina lake kwanza lenyewe linajitaarifu kwamba ni Miyeyusho. Kwa tampiga kwenye raundi ya kwanza. Sisi hatuna maneno mengi, ngumi ndio inaongea peke yake. Sisi tunaongea kwa ngumi, ndio maana tuna baba yetu mzazi. Sawa, sisi tunaongea kwa nini? Kwa ngumi, hatuna kitu kingine. Kwa tuna maneno mengi sisi.
Lakini yule mkongwe kuliko bondia wenu.
Hatuna mkongwe sisi katika ngumi. Wote ni watoto wadogo kwetu sisi. Ndio maana naitwa Mbagala wani. Hatuna kitu kingine kipya zaidi ya Said Bwanga. Tunapiga ngumi na analala. Raundi ya kwanza, raundi ya pili akitoboa, basi huyo atakuwa sio Miyeyusho.
Waambie jambo hapo wana Kinondoni wanakutizama.
Wakae vizuri tu, wajipange sana. Sisi kwetu ni watu wadogo na tunaendelea kufanya vizuri. Si ngumi kwetu ni starehe. Hatuna mambo mengi. Ngumi kwetu ni starehe. Tuna babu yetu mzazi, Babu Ali. Hatuna mambo mengi sisi.
Mwana Mbagala, una lipi la kuambia wana Kinondoni ambaye mnaenda kupigana nao tarehe 26 mwezi huu?
Mimi kwa jina naitwa Hasani Balongo, almaarufu hapa Balongo Mbagala hapa. Mimi namwambia bwana Miyeyusho, bora angetumia smart jini kidogo angekuwa na nguvu. Lakini anatumia si vitu visivyoeleweka huko. Basi asubiri kipigo cha mbwa mwitu. Sawa? Huyu ndo nini? Huyu ndo dofu mpya kabisa hapa. Huyu ndo mbwa mwitu mpya Mbagala hii. Kwa Mbagala kwa Tanzania nzima. Hakuna bondia yote ambaye anaweza kupambana na Said Bwanga.
Matarajio ni ushindi raundi ya ngapi kulingana na kiwango cha bondia wenu?
Saidi anapenda kucheza. Ninavyomjua mimi Saidi anapenda kucheza. Kwa vile yule mkongwe tutamkaribisha hadi raundi ya tatu hivi, basi atakuwa ukongwe wake umeisha. Na mimi namuomba tu staff akipigana na Saidi. Naomba staff, hataki tena pambano la marudio. Kwa sababu atakuwa CV yake sio kubwa. Saidi hataki kurudia na mapambano. Anataka CV yake ipande juu. Namuomba hata na nini promoter Somunyu amwandalie mapambano ya kimataifa. Hapa ndani Saidi kashafuzu. Oya Mbagala boy, oya Mbagala boy. Oya.
Shukrani. Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV, kama ulivyomsikia Said Bwanga na jimu yake huku Combination Mbagala, kocha Babu Ali Mrisho Mzezele wamekwambia hivi, hawafagilii jina, wao wanahitaji heshima na vile vile wao kazi zao ni kazi ngumu. Kana huko mjini wao ndio wanazozichukua. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ipo Victor Dennis. Tukutane tarehe 26 Disemba 2023, Boxing on Boxing Day, usiku wa mabingwa, wanyama wanarudi mjini. Bye bye.